To see you, to behold you as my King, for your glory, Lord, I will do anything just to see you, to behold you as my King. I just wanna be where you are. I wanna be where you are. I wanna be where you are. I wanna be where you are. Where do you want to be? Mimi nataka niwe pale alipo yeye. Nataka niwe pale alipo. Wanna be where you are. I wanna be where you are. Mambo ya msingi kwa mhudumu, mwimbaji na mwanamuziki. Kitaka kupiga chombo cha muziki kilete matokeo, haya ni mojawapo ya mambo ya msingi. Haya ni maandalizi yanayohusu roho, nafsi na mwili. Haya ni maandalizi ambayo yanagusa eneo la kiroho, eneo la nafsi na kimwili. Nayo ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza, mwimbaji mhudumu, mwimbaji lazima awe amezaliwa mara ya pili, yaani awe ameokoka. Mtumishi wa Mungu yeyote lazima awe ameokoka. Yohana 3:1-8. Bila Yesu sisi hatuwezi lolote. Bila kuwa na Yesu sisi hatuwezi lolote. Kwenye kwaya zetu, nataka niwaambie, wako watu wengi tu hawajaokoka, lakini wanaimba. Na nataka niwaambie ndugu zangu ya kwamba jana nilikuwa nasikiliza neno kutoka kwa mtumishi fulani ambaye nimekuwa nikimfuatilia. Akasema, akanipa ufunuo, maana Mungu amenipa mzigo hasa kwa nyakati hizi, kuraise kizazi chenye kiu na Bwana, kizazi chenye kiu na njaa na Mungu, yaani kizazi chenye kiu. Sasa nilikuwa sijajua vitu vingine zaidi. Yule mtumishi akaniongezea akasema hivi, mgonjwa ukitaka kujua huyu mtu ameumwa, hayuko mahututi, hata hamu ya kula wala anapoteza. Pelekea chakula kizuri, lakini hataki hata kukila, hataki kiona. Maana huyu mtu anaumwa. Huyu mtu anaumwa. Hiyo ni dalili ya kuonyesha huyu mtu ni mgonjwa. It is the same hata kanisani. Leo watu wengi hawana njaa na Mungu, hawana njaa na kiu na Mungu. Ndio maana maombi ya kufunga yakitangazwa hapa kanisani, watu wanavuta midomo, wanamnunia mchungaji. Huyu mchungaji na yeye sijui ana mambo gani, kana tufungisha fungisha tu watu na shepu zetu, sijui na nini, tuharibike shepu. Watu ujue, mtu anayesema hivyo huyo ni mgonjwa, ni mgonjwa mahututi.